Derrière, parce que c'est Jésus-Christ qui précède. Yesu ndio yuko mbele, wewe uko nyuma. Sasa yeye mwenye anasema kwa sababu umesahau yaliyopita, hata nikupasulie njia. Anasema atapasula njia wapi? Mu desert, mujangwa. Mujangwa hamuna maisha, mujangwa hamuishi batu. Batu ndio wanatembeaka ndani ya manjia, gari zinatembea ndani ya mabarabara. Banakwambia seme barabara kazi yake ni nini? Barabara banaitengeneza juu ya magari, njia banaitengeneza juu ya nini? Juu ya batu bafanye nini? Kutembea ndani. Sasa hapa anasema ndani ya jangwa, donc atakuletea batu juu ile manjia hautatembea ndani wewe peke. Haleluya!
Amen.
Njia migulu ya batu ndio inapasulaka njia. Hakuna njia zenye balishaka pasula na tracteur, no. Migulu ya batu na mikono masheti ndio zinatengenezaka njia. Sasa Mungu anasema kama ulikuwa unaishi wewe peke, kwa sababu umesahau yaliyopita, mimi nakupasulia njia. Donc analeta batu. Mungu anakuletea batu batakuwa msaada kwako. Kwenye ulikuwa unashindwa pita, munaanza pita na wale batu munabebana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ya pili anasema atanyeshesha mvua. Mvua ni mfano ya baraka. Akakuletea batu, wale batu batakuwa baraka kwako. Haleluya.
Amen.
Bakozala lipamboli mpo na yo. Ah oui, les lieux arides, la steppe, ce sont des lieux vastes, des espaces vastes. Alléluia.
Amen.
Où il n'y a pas de rivière. Mabi eza esobe, matiti ya moke moke, etandi monene. Siko esika wana nde alobi akonokisa mbula. C'est-à-dire etandi wana ezalaki na matiti ya mokuse mokuse, donc moto azalaki kolona te. Bamatiti wana ezalaki komibemela yango moko, ezobima na nini? Na mabele. Mais awa azonokisa mbula mpo banzete ya minene minene ebima na kati. Oyo ayebakaki eza steppe, akokoma wana alobi keno na bafruit.